Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi wa hizbihi al-awwahi. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia usiku huu, wakati huu tukawepo sehemu hii kwa ajili ya kumtaja yeye Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kueleza na kukumbuka na kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nazungumza amri nimepewa, lakini maneno yaliyotangulia ya Sheikh Singa yametosha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie baraka katika yale yaliyozungumzwa, na Mungu ajalie vile vile baraka katika yale yaliyosemwa, yakiwa maneno ya Allah, Qur'ani, au ikiwa hadithi tukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu ajalie baraka katika familia zetu, Mungu ajalie baraka katika mitaa yetu, Mungu ajalie baraka kwa waume na kwa wake, na Mungu ajalie baraka kwenye kizazi chetu na familia zetu. Baraka ndo kila kitu, na ni sahihi, baraka ndo kila kitu. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisi. Mtume, mke wangu mimi tabia yake ni chafu. Mke wangu ana tabia kwamba harudishi mkono wa mtu yoyote. Akitongozwa na mtu yoyote yeye anakwenda, akikonyezwa yeye anafata, akichepuliwa yeye anachepuka. Yaani haangalii huyu mtu tajiri ana pesa, mnasema sijui handsome, yeye haangalii babu bibi, yeye atajua mbele ya safari, kizee kikongwe. Na ndio maana akamwambia inna mraati la taruddu yada lamisi, mke wangu harudishi mkono wa mtu yoyote, yada lamisi. Mtume akamwambia gharibha, mwache, mwache. Dalili hiyo kwamba mwanamke kama atakuwa anatoka nje ya ndoa, sheria inakwambia mwache, mpe talaka. Nageuza upande wa pili, mwanamme kama utakuwa unatoka kwenye ndoa, mwanamke anayo hukumu ya kudai khul'u, ajivue kwenye ndoa hiyo. Ndio maana Mtume akamwambia ghadhibha, mwache. Huyu mtu akasema akhafu an tatbaha nafsi, Mtume, ninampenda mke wangu hata kama anachepuka, hata kama ana mahawala, ana kahaba, mchafu, mzinzi, lakini ninampenda hivyo hivyo. Mtume akamwambiaje? Fastamti biha. Hajamwambia mwache, akamwambia fastamti biha, ishi naye, starehe naye. Fastamti biha. Hii kauli ya pili, fastamti biha, inamaanisha hivi: mwanamke kama atakuwa anatoka nje ya ndoa na wewe unampenda, usimwache, endelea kuishi naye. Ndio maana Mtume akamwambia fastamti. Kwa nini? Mtume na hikma. Kwa nini? Kwa sababu kama utamwacha na huku unampenda, jibu unalo mwenyewe. Ukishamwacha na huku unampenda, kitakachofuata kitu gani? Maana yake ni kwamba utakuwa wewe ndio unachepuka. Maana yake ni kwamba wewe ndio utakuwa unamfuatilia. Maana yake ni kwamba wewe utabomoa ndoa yake kule alipo. Na ndio anayotokea leo, utakuta mwanamume anampenda mkewe, anakuja anamuacha, kampiga talaka tatu, halafu siku ya siku anaanza kulalamika, mke wangu nilizaa naye, sijui ninampenda na watoto watatu, itakuwaje? Anaanza kuwaita mashehe, kuwaweka madalali, awape rushwa, kama ikiwezekana awape hata gari, awape hata pesa, ili wale wahalalishe ile ndoa kwamba inafaa, halafu baadaye warudiane. Hata kama atakuwa mzinzi, vumilia, kuwa na subira kabla hujaamua kumwacha, usije ukamwacha baadaye mkawa mnazini. Ndio maana Mtume akamwambia starehe naye hivyo hivyo. Ni ndoa hii, lakini ndoa hii imekosa baraka. Tuko pale pale.
Ndoa imekosa baraka. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ikikosa baraka, mwanamume atakuwa anachepuka au mwanamke anachepuka. Na mitoto, sio watoto, mitoto itakayokuja hapo nayo vile vile itakosa baraka. Sababu ni baba au mama, baraka wameondoa kwenye ndoa. Wallahi alazim, sababu ni baba au mama ndio wameondoa baraka kwenye ndoa. Sasa wale wanaozaliwa pale, kwa sababu mtoto lazima tu atafata upande wa baba au atafata upande wa mama. Nguvu ikizidi ya mama atachukua kwa mama, nguvu ikizidi ya baba kwenye upande fulani wa maji ya uzazi atachukua kwa baba. Sasa baadaye ikiwa wewe una tabia hiyo, lazima atachukua mtoto. Watoto tunawanyima baraka kwa sababu ya sisi wenyewe kuyafanya maovu watu wazima. Ndoa inapokosa baraka, maana yake mmojawapo atakuwa mzinzi. Ndoa inapokosa baraka, maana yake mmojawapo atakuwa na hawala, atakuwa na kichenchele wake pembeni, atakuwa na kahaba wake. Ndoa haina baraka. Na ndio maana Mtume akatufundisha, wewe mwanamume ukishaoa, nenda mfate mwanamke. Ukishamfuata mwanamke, chukua mkono weka kwenye bapa lake la uso, soma hii dua: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ni dua ya baraka. Mungu nakuomba kheri za huyu mwanamke na baraka. Utasikia nyota nyota, hakuna cha nyota, hamna nyota wala mwezi. Ni dua hiyo unayoomba, ndio hiyo tukafundisha Mtume, ndio Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha. Mungu naomba baraka ya huyu mwanamke, atakuja kwenye ndoa, pengine hiyo milango yako ya riziki itafunga. Utakuwa unaendelea unahangaika asubuhi na mchana na usiku. Inawezekana kwake ndio ikawa makhraj kupitia hiyo dua. Kwani wangapi wanafungukiwa sio kwa sababu ya ujanja wao? Yule mwanamke uliyemuoa ndio anakuwa na baraka na wewe maisha yako yanakwenda. Kwani siku ya siku unakuja unamwacha na wewe nini? Hamna kitu. Unaanza kuhangaika. Vinyamkela, mafumba, sio mambo gani? Kumbe pengine yule yule mwanamke. Ndio maana Mtume akatufundisha dua. Sasa tusidharau. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Hiyo ni dua ya baraka. Baraka ni nini? Annamau wa ziada ndio baraka, au annumuu wa ziada ndio baraka. Kuongezeka kwa kitu fulani, anafanya biashara, biashara yake ina baraka, anapata faida. Wewe utafanya biashara ambayo kwamba ya pesa unaitoa nyingi kuliko yule, upate faida kama yake, baraka. Barakallahu fik. Ndio maana dua ya Mtume ilikuwa akipewa kitu, dua yake ni jazakallahu khaira, lakini mara nyingi alikuwa anatumia dua gani? Barakallahu fika, Mungu akubariki. Tunasema Mungu akubariki, hiyo ni dua, maana yake unamwombea baraka, ni dua. Sasa baraka maana yake ni ziada ya kitu. Wewe unaweza ukawa unafanya kitu, kile kitu hakina baraka, ukawa wewe haupati manufaa na wala hupati faida kwenye kile kitu kwa sababu hakina baraka. Na ndio maana utakuta kuna watu waliokuwa na baraka, waliobarikiwa, na inakuja baraka kwa kuichuma baraka nyingine. Unapofanya ibada, haya mambo ya ibada sasa, unapodumu na swala, unapodumu na sunna, unapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhikri mara kwa mara, istighfar, swala za Mtume, faidul ilahi, mbubujiko wa Mola wa kimungu, rehema ya Mungu inakuja inakukuta. Ikikupata kwa sababu wewe umekuwa na himma katika ibada, unakuwa na wewe mubarak, umebarikiwa. Ni baraka kwenye upande wa ibada. Ndio utasikia fulani amebarikiwa, fulani amebarikiwa. Maana yake kwamba huyu ana pawa ya Mungu, zile ibada alizokuwa anazifanya mwisho wa siku naye anakuwa na baraka. Akiomba dua, idha daa ujiba wa idha sala utiya wa idha staadha uidha. Ndio baraka. Akimwomba Mungu kampa, akililinda kwa Mungu, Mungu anamlinda, akitaka kitu Mungu anampa. Hii ni baraka kwenye ibada. Imam Ahmad bin Hanbal siku moja alikuwa darasani kwake anafundisha, mara ghafla akamjia mtu mmoja akamwambia, ya Imam, na mke wangu yuko huko nyumbani, lakini mke wangu anapiga makelele, ana jini limemkuta, lijini lisubiani linamsumbua, yuko huko nyumbani kwangu, naomba kumwombea dua Sheikh, tafadhali. Imam Ahmad bin Hanbal alichofanya, akachukua karatasi akaandika, qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Akamwambia nenda chukua, kampe hiyo, kampe, ajue kusoma asijue, lakini nenda kampe. Akatoka kwa bwana karatasi, akaenda akampa. Alipompa tu ile karatasi, yule jini akapiga makelele na pale pale akaondoka.
Kwa nini? Mtu yupo huko, yeye yupo huko. Sio alimsomea ruqya wala alimsomea wala mavunja nazi, hatusemi haramu, lakini kuonesha baraka, kubarikiwa. Baada ya kufa Imam Ahmad, lile lidude likarudi tena lijini lisubiana, wakampeleka kwa mtu mwingine. Alipoenda kwa yule mtu, yule mtu akasoma aya hiyo hiyo, qul Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun, aya ile ile aliyosoma Imam Ahmad bin Hanbal. Lile jini likacheka lisubiana, ulimi ule ule, meno yale yale, lakini mtu sio sitoki ng'o. Kwa nini? Kwa sababu yule alikuwa na baraka. Watoto wanakuwa na baraka, ndoa inakuwa ina baraka, maisha yanakuwa na baraka, swala za Mtume zina baraka. Watu wanapoishi wakaishi vizuri majumbani kwao kunakuwa kuna baraka, lakini sio kulaaniana, kunyosheana vidole, wewe sikuziki, wewe mimi sitahudhuria msiba wako, wewe mimi sitaki kuona, nikifa mimi usije kunizika, nikifa wewe kama ukija tu wewe yanaweza lisitoke ndani. Wewe mimi nikifa maiti yangu ukija maiti igande ikakamae. Haya sio maneno. Almutahajirani la yajtamiani fil janna. Mtume anasema hawa wasioongea duniani hawa kama wataingia peponi hawatakutana peponi. Kwa nini? Kwa sababu gani mtu anagombana na mwenzako? Baraka unaondoa, unaleta nuksi. Watoto hawana baraka. Kwa nini? Kwa sababu hawafati maadili yale ya Kiislamu. Mungu alete baraka katika majumba yetu. Mungu alete baraka katika mitaa yetu. Mungu ajalie maulidi haya iwe baraka kwa sababu ya watu kupatana. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziwe na athari ya kupendana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale wanaokozana kwenye ndoa zao, ndoa zao zisimame. Mwenyezi Mungu ajalie katika majumba zetu, katika familia zetu tupate dhuria, watoto, kizazi kilichokuwa cha kheri na cha baraka. Wal afu.